Leo nimeongeza dakika 2 tu.
Asante.
Siasa za usaliti. Nani Uhuru Kenyatta anazungumzia? Odipo.
Uhuru alisalitiwa sana sana sana.
Na nani? Nani alisaliti Uhuru?
Ukitizama tu jinsi rais mstaafu alivyo hata sasa hivi, nadhani kulikuwa na tofauti kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Ruto katika masuala ya usimamizi.
Yeah.
Rais wa sasa ni yule wanaita hands on, yule anajua kila kitu ambacho kinaendelea kila mahali. Rais mstaafu alikuwa yule amekupatia tena jukumu, wewe jinsi utakavyofanya hapa chini haimhusu.
Fanya kazi yako.
Ndiposa sasa wewe kama una maoni tofauti utayatekeleza kinyume cha mdosi wako. Na nadhani ule ndio usaliti nadhani alikuwa anauzungumzia. Na ni amefafanua, Murathe amefafanua hilo manake wakati wa usaliti alipotoa yale matamshi wengi walikuwa wanasema ni kana kwamba anasema ni Raila Odinga amemsaliti, lakini Murathe anasema hapana, ni wale waliokuwa katika serikali ya Uhuru ambao walimsaliti wakataka kuendeleza ajenda yake, ndiposa mambo pengine yakaenda kinyume.
Baba amemsaliti. Tukubali kwende hiyo.
Na usisahau kwamba Uhuru in all, ukiangalia bado ni mtu ana umri zake. Zamani unajua marais ambao tulikuwa nao ni wale walikuwa rais wanastaafu, wameshakuwa watu wazima, wanajiondoa kabisa kabisa katika siasa. Sasa Uhuru bado he's young, bado ana sauti, bado anaweza kuzungumza kiasi cha kwamba akiongea tu kuhusu jambo fulani huwa inazua mihemko, inazua hisia. Akizungumzia swala hilo la nini kuwasaliti, akizungumzia swala lingine lote, wanalichukua kwa uzito fulani, kwa sababu bado kuna mvutano pale wa uongozi wa siasa za 2027 ya usimamizi ama uongozi katika eneo la Mlima Kenya, sauti ya nani inasikizwa zaidi, nani ana ubabe zaidi wa kisiasa.
Watu wanaichukua kwa uzito fulani.
Haya ndo mambo ambayo huwa yanachipuka kila mara Uhuru Kenyatta akiwa katika hafla yote na azungumze swala ambalo linagusia tu siasa kidogo hivi, kwa sababu bado hajakuwa irrelevant, bado yuko tu mahali pale akizunguka zunguka kwa feri feri.